Kuna rafiki yangu jana alikuwa akiniambia, Zahir, ananiambia Rahby, kuna kitu kimoja ambacho nimekichunguza halafu nikagundua kuwa unaona Marekani na Iran wanavyovutana kwenye mfereji wa Hormuz au kokote, wanaenda kwenye makubaliano, wana usitishaji, halafu wanaanza uchokozi, wanapigana pigana, wakitaka kurudi Irani anaweka dai jipya ili kurudi. Yani kadri wanavyotoka na kurudi, naona kama Irani anaongeza madai mapya kwa ajili hiyo. Nikaambia vizuri sasa, yani nadhani somo nalolitoa huwa sasa linawaingia vizuri na watu wengi wanaliona katika kile ambacho nilikwisha kizungumza hapo awali. Niliwazungumzisha wiki jana tu nikawaambia kuwa pingu ukifungwa mkononi, si unazijua pingu, kadri unavyocheza kutaka kuzihadaa, yani uzifungue, ndio zinavyokutight, zinavyokukaanga. Nikawaambia michezo ya Marekani ni sawasawa na pingu, nyie itazameni. Kadri kila anavyoingia kutaka kujaribu kupata, wale Irani wanazidi kumlazimisha apoteze. Yani kadri anavyoingia, halafu ndivyo hivyo ambavyo Irani wanazidi kukaza kumwonyesha kuwa haupati chochote ila utapoteza zaidi. Yani ni kama wamelazimisha kucheza. Yani huu ni mchezo ambao sio bahati mbaya. Haiwezekani hivi useme kuwa hivi vitu vinakuja kwa bahati mbaya. Hivi vitu wanavileta kusudi. Wewe fikiria mfano, wakati Marekani na nchi zote kuanzia wiki jana ambapo waliweka matumaini kuwa kutakuwa na makubaliano ambayo yatafikiwa kutokea Omani. Wakati wanazungumza hilo, kutakuwa na makubaliano kutokea Omani. Angalia Irani walivyojua dunia nzima imetulia, imeshughulika na swala la Omani na Irani, wakapunguza matarajio. Lakini huu mchezo hapa ni sawasawa na biashara ya gongo. Unaijua biashara ya gongo ilivyo? Thamani ya gongo kwa sababu ni haramu, yani kuwa msiiuze, ndio maana ina thamani. Yani kitu kinapata thamani baada ya kufichwa, unaweza kusema vile. Kama gongo ingekuwa inaruhusiwa kuuzwa kama soda tunavyonunua mitaani, isingekuwa na thamani yoyote. Wewe angalia kitu kimoja kuwa kwa sisi Tanzania mirungi ni haramu, ni kosa, ni madawa kulevya, unakamatwa na ni kesi. Ukiwa jirani zetu pale Kenya, mimi nimeishi Mombasa, pale mirungi inauzwa kama nani, kama mchicha barabarani kabisa, unakuta imewekwa kama mchicha na haina thamani kwa sababu imeruhusiwa, yani iko barabarani na kila. Lakini sisi kwetu huku wana mirungi wanavyoitafuta kwa tabu na wanainunua kwa gharama kubwa sana kwa sababu hairuhusiwi. Ndivyo ilivyo, kitu chenye thamani, yani kitu kinachohitajika sana, demand, yani demand yake inapokuwa kubwa na thamani yake inapanda. Ndio ilivyo hata masoko ya biashara na kila kitu kiko hivyo. Sasa wakati Irani walivyoona kuwa ulimwengu umegeuza macho kutazama mazungumzo yao wao na Omani, wakapunguza matarajio ya dunia. Halafu wakalazimisha kuwa kwa sababu pembeni ambapo kulitajwa kulikuwa kuna mazungumzo yakiendelea ya pembeni, ambayo Irani wakawa wanakanusha kuwa hatuna mazungumzo, sisi tunazungumza tuna wawakilishi wa nchi ya tatu. Wakalazimisha kuwa mazungumzo yote yapotee, halafu dunia imulike macho na masikio yote ipeleke katika mazungumzo ya Irani na Omani. Wiki ya pili hii inaenda kukatika. Wiki ile ambayo Donald Trump alituambia Jumanne tutaanzisha mazungumzo, wakayakata. Wakasema Alhamisi, Jumatano, juma ngapi kuna makubaliano yameshafikiwa yatatangazwa. Kimya. Wiki ikakatika, tukaanza wiki mpya. Leo tunaendelea mbele. Jamani, si mnaona au hamuoni? Bila shaka mnaona kile ambacho kinatokea. Wakati tunaona haya yanatokea, ndio haya yanatokea. Wakati dunia inaona matarajio makubwa kupitia hapa, Irani wanarudisha nyuma kete yao, kulazimisha madai yao. Sasa katikati ya mazungumzo ya Omani ambayo ndio Donald Trump na ulimwengu wa pili ulitarajia kuwa ndio yangesababisha kufunguliwa mfereji wa Hormuz, pale pale Irani wanaweka demand. Yani pale pale wanaweka uhitaji katika yale mazungumzo. Mkuu wa usalama wa Irani aliyeteuliwa hivi karibuni, Mohsen Rezai, anasema hivi: Irani haitoufungua tena mlango wa Hormuz isipokuwa Marekani ikomeshe vita, iachilie fedha zake zilizozuiliwa na kutimiza masharti mengine yote. Anasema Rezai, Irani haitafungua tena lango la Hormuz isipokuwa Marekani ibadilishe mwenendo wake na kukubali masharti ya Teherani. Mohsen Rezai, katibu mpya aliyeteuliwa katika Baraza la Usalama la Kitaifa la Irani, alizungumza. Rezai alisema Teherani pia inadai kuachiliwa kwa mali za Irani zilizozuiliwa na kusitisha kwa mapigano kote nchini Lebanoni na Gaza kama masharti ya kufungua tena njia ya maji ya kimkakati. Rudini sasa hapa kwenye mstari.
Niliwaambia kuwa kuna message zinatumwa chini kwa chini, lakini huku juu hampewi. Nikawaambia kwenye mazungumzo ya Lebanon na Israeli ndani yake kuna mkono wa Irani. Nikazungumza kwenye shinikizo alilolipeleka Marekani kwa Gaza kwa Netanyahu, ndani yake kuna swala la Irani. Sasa Rezai analizungumza wazi. Nilisema kutumia Hormuz Irani watalazimisha wapate sio tu wao. Ndio maana katika usitishaji wa awali vurugu zilivyoendelea Lebanoni wakaufunga. Wakasema kuwa tutaufungua pale Lebanoni. Kwa hiyo walishika bomu zaidi ya bomu kutaka kutimiza malengo yao ambalo ni Hormuz. Sasa hivi swala la Gaza limeingia katika mazungumzo yao. Na alionya kwamba lango hilo litabaki kufungwa hadi masharti yote ya Irani yatimizwe, akiashiria kwamba Teherani inakusudia kudumisha shinikizo na Marekani. Ujumbe wa Irani uko wazi, anasema Rezai, mlango wa Hormuz hautofunguliwa tena hadi Marekani itakapomaliza vita na kuzuia, iachilie mali za Irani zilizozuiliwa na ikubali kusitisha mapigano katika eneo lote ikiwa pamoja na Lebanon na Gaza. Hadi masharti yote yatakapotimizwa, mlango huo utabaki kufungwa. Trump anaelezea mikakati yake mitatu kushughulika na Irani. Wakati huo huo, rais wa Marekani Donald Trump alisema Jumanne kwamba Marekani ina mikakati mitatu kushughulika na Irani, ikiwemo pamoja na kuongeza kwa kasi shinikizo la kiuchumi. Alizungumza hayo katika mahojiano na mtangazaji wa television na radio ya Marekani Wayne Allen Rotti. Trump alieleza chaguzi zinazopatikana katika utawala wake. Yani alizungumza kuna mambo matatu ambayo wanaweza wakafanya. Akasema hivi kuwa tuna mikakati mitatu. Yani sikiliza ninachokuambia. Tuwapige kwa nguvu sana au tuwashinde kiuchumi, lakini tunaweza kufanya hayo kwa wakati huo, au tunaweza tukaamua kuondoka. Sijui umeelewa. Ukiangalia chaguzi zote hizi za Trump ndio chaguzi ambazo ilibidi CENTCOM iombe kwa washauri wa masuala ya kiusalama duniani, mnaweza mkatushauri kingine tufanye nini? Kwa sababu hizi chaguzi zote ndio zilizokuwa katika ofisi ya Trump wakati Trump akiwatukana maafisa wa usalama ambao wamekosa uchaguzi wa maana, kwa sababu kupitia tuwapige kwa nguvu tayari Brand ile Cooper, bosi wa CENTCOM, alishawaambia kuwa hata tuwashambulie vipi kijeshi, hakuna matarajio ya mabadiliko yoyote ambayo tunaweza tukayapata katika hili. Lakini kwenye hili Brad Cooper kuna swala la kupungukiwa silaha kwa Marekani. Kwa hiyo hii ni hadithi ya simulizi ya Trump katika yale yale. Sawa. Sasa wakati unaliona hili, sikia hii hapa taarifa, na imeandikwa na Al Arabiya, tena mchana mchana iliandikwa. Inasema hivi: tathmini ya ujasusi wa kijeshi wa Marekani imehitimisha kwamba kipaumbele cha kimkakati cha Irani kimebadilika kutoka mpango wa nyuklia hadi mlango wa Hormuz. NBC News iliripoti Jumanne ikinukuu maafisa wawili wa Marekani wanaofahamu tathmini hiyo. Nafikiri sijui ninapaswa nikafanye kazi kwenye nini, utabiri, au nikafanye kazi kwenye lipi? Wao wanatoa tathmini hii ambayo mimi nimeitoa miezi mitatu iliyopita. Niliwaambia kuwa mabadiliko ya Irani yanakwenda hatua kwa hatua. Mabadiliko ya Irani yanakwenda hatua kwa hatua. Niliwahi kuambia kuwa nendeni kwenye mazungumzo ya kwanza yaliyozua vita ya 12 Days War, ile ya kwanza, ile Rising Lion, vita 12 Days War, ile vita. Ile vita ukienda kwenye yale mazungumzo ambayo yalivunjika baada ya mara sita kukaa afu yakavunjika, nenda kaangalie kama kuna dai lolote lilikuwepo la makombora. No, not sio hili. Hii hapa sasa hivi walidai makombora. Sorry. Hapa walidai makombora. Na kusudia kuambia kuwa nenda kaangalie makubaliano ya 2015 2018 ya Barack Obama ambayo yalizungumza kuhusu nyuklia na ambayo yalikuwa yanasukumwa na Israeli. Hapakuwa na makombora. Hapakuwa na makombora kwa sababu gani? Irani mpaka hapo alikuwa hajawahi kutumia makombora yake kupiga nchi yoyote. Kwa hiyo uwezo na tathmini ya makombora yake ulikuwa bado haujulikani. Sasa kwenye 12 Days War, katika mazungumzo ambayo yalipelekwa, makombora yalikuwepo. Kwa sababu gani? Kwa nini makombora yalipelekwa? Kwa sababu Promise 1 na 2 zilikuwa zimeshafanyika. Yaani tayari rais aliyekufa kwa ajali ya ndege Ibrahim Raisi tayari alishafanya Promise 1 baada ya vita ya Hizbullah. Mnakumbuka kule Israeli alifanya mashambulizi kwenye ubalozi mdogo wa Irani kule Damascus, Syria, ambapo malipizo waliwaua baadhi ya makamanda wa IRGC. Malipizo Irani ilishambulia Israeli katika ballistic 120 ziliruka mara moja, 350 nini drone ziliruka, 350 ziliruka, na ballistic zilikwenda 120 ambazo zilirushwa na Irani, ambapo Israeli wakashindwa kudhibiti mfumo wa makombora, ukashindwa kufanya kazi vizuri licha ya usaidizi wao. Mnakumbuka ile Promise 1 na 2, ile ilifanywa na Ibrahim Raisi kabla ya mazungumzo ya pili. Walivyokuja kwenye mazungumzo ya pili, Israeli akadimandi kwa Marekani, ni lazima tujadili makombora na uwezo wake. Tayari walishaanza kuyajua. Irani baada ya kugundua kuwa uwezo wangu wa makombora umeshamtisha adui kwa kiwango kikubwa, angalia kwenye mazungumzo ya pili aliyokuja kuzaa vita ya pili, alilegeza upande wa nyuklia, wala hakuitilia nguvu nyuklia. Ndio kipindi ambacho alikubali akasema kuwa tuna uwezo wa kupunguza uzalishaji, tuna uwezo wa kuichanganya nyuklia yetu, tuna uwezo wa kufanya nini. Lakini wakati huo anajadili nyuklia, akasemaje kuwa kujadili makombora yetu ni mstari mwekundu, weka pembeni. Tayari waligundua wanayo hazina nyingine ya silaha kubwa ambayo inamtisha adui, kwa sababu Irani kutengeneza yote haya, kufanya haya yote, si kwamba Irani labda anamtengenezea Saudi Arabia au Pakistani au Turuki au nani, hawa wenye nguvu, hana tishio lolote na hawa. Anafahamu kabisa hawa kama hakuna mkono wa Marekani na Israeli, hawa wote hawawezi kupigana. Hilo analifahamu. Kwa hiyo hakuna anachowatengenezea hawa. Silaha zake nyingi anamtengenezea Israeli na Marekani katika kukabiliana nao. Ndio anavyofanya hivyo. Sasa Irani walivyokuja kugundua kuwa tuna makombora ambayo yanafanya kazi sana na adui anayeogopa sana, wakayaweka pembeni, hawakuyaleta kwenye majadiliano, wakayaleta. Baadaye ilivyozuka hii vita, Irani wakashika Hormuz. Nilikuambia katika mwezi wa kwanza tu, nilikuambia kuwa hawatoiachia Hormuz. Kwa sasa Irani wanachokimiliki ni kikubwa kuzidi nyuklia, na mkakati wao wote unapelekwa hapa kupitia Hormuz. Watataka na kutaka na kutaka na kutaka, yani wapewe na kupewa na kupewa. Nililizungumza hili, watataka kupewa na kupewa na kupewa. Sasa leo wanathibitisha kitu ambacho mimi nimekizungumza miezi mitatu iliyopita. Taarifa hii inaendelea kusema hivi: maafisa hao walisema tathmini hiyo iligundua kuwa Teherani sasa inauona mlango huo kama chanzo chenye nguvu na ufanisi zaidi cha ushawishi kuliko mpango wake wa nyuklia, haswa baada ya mashambulizi kulenga vituo vyake vya nyuklia wakati wa hatua za awali za mzozo. Nilishayazungumza, unaposhikilia Hormuz umeishika dunia. Ninapokuwa na nyuklia nafanya threat kwa nchi, yani kuwa nitampiga mmoja au nitampiga yupi, yani nchi moja naweza nikaigusa. Lakini pale ninapoimiliki Hormuz, maana yake kuwa ninashikilia eneo kubwa zaidi na nina tishio kubwa zaidi. Unajua, mchukua huu mzozo, mfano ulivyoendelea huu mzozo. Mzozo ulichochewa pia nje na washirika wa Ulaya, nilikutajia E3 walichochea sana, IAEA wakachochea sana, NPT wakachochea, washirika wakachochea, lazima lazima Irani iwajibishwe. Lilivyokuja kuangukia upande wa Hormuz, liligonga wote, sio wale walikuwa wanashabikia, waliokuwa ndani, waliokuwa tishio likaja kwa hata viongozi waliounga mkono, tishio likaja kwenye mamlaka zao kuwa hata wenyewe wanapambana na, yani hakuna kiongozi sasa hivi duniani ambaye yuko sawa na raia wake, kwa sababu tu hili swala la Hormuz wanakutazama kuwa wewe unaunga mkono kinachofanyika na Marekani au unakipinga, ili tuje tukuwajibishe. Maana yake kuwa kupitia Hormuz, Irani amezichonganisha serikali zote duniani na raia wake, ili waone kuwa wewe ni uko upande gani, kwa sababu raia wa ulimwengu tayari wanayaona mambo katika jicho tofauti na wanaona kabisa kuwa Irani anayo haki kufanya hicho kwa sababu ni self defense, anajilinda, hakutoka kwake kumvamia yote, amefatwa kwake kushambuliwa. Kwa hiyo kinachotokea, wao wanajilinda kwenye nchi na raia wa dunia wanaliona hilo na wanajua. Sasa raia wa dunia wanaangalia viongozi wao, nyinyi mna react vipi kwenye hili swala, mnalichukuliaje? Kuwa bado mnataka kuendelea, tuendelee kuumia na bei za mafuta au mnataka kufanya nini? Sasa Irani wamekamata Hormuz, ni sawasawa wameubaka uchumi wa dunia nzima. Alizungumza Marco Rubio pia, wameshikilia uchumi wa dunia nzima. Kwa hiyo ninavyokuambia Hormuz ni zaidi ya nyuklia, kuna wakati unielewe, na wao sasa wanalithibitisha baada ya miezi mitatu mimi kulisema. Maafisa wa kijeshi pia wa Marekani wamemwonya Rais Trump kwamba operesheni yoyote ya Marekani ya kukamata mlango huo itakuwa ndefu na itakuwa ya gharama kubwa na ya hatari bila dhamana ya kufanikiwa, kulingana na ripoti hiyo. Yaani unapowaza, ndio katika ile inasema Trump anasema tuna machaguzi matatu ikiwemo kuwapiga kwa nguvu sana. Hii hapa wanamjibu kuwa operation ya kukamata mlango huo itakuwa na gharama kubwa sana ambayo ulimwengu sijui kama uko tayari kulipa hiyo gharama, kwa sababu ni si tu kuwa itakuwa gharama ya ulimwengu, lakini itakuwa ni operation ya hasara kubwa Kupoteza roho, hasara kubwa ya kuathiri uchumi wa dunia. Wanajeshi wa Marekani watajiweka katika nafasi ngumu, na wakati unaoshikilia huo mfereji utaushikilia ukiwa wapi, kwa kipindi gani, kwa wakati gani, na wale IRGC watakuwa wamekwisha wote kwa kiwango gani, na hiyo vita utaiendeleza kwa muda gani? Hesabu. Utawala wa Trump hata hivyo ulipuuza tathmini hiyo ukisema mlango wa bahari wa Hormuz ulikuwa chini ya udhibiti kamili wa jeshi la wanamaji la Marekani na kwamba kizuizi cha Washington kilimaanisha kuwa hakuna kitakachoifikia Irani isipokuwa Marekani ikiruhusu. Kulingana na NBC News, afisa wa utawala aliongeza kuwa mlango wa bahari huo ni njia ya maji ya kimataifa ambayo hakuna chama kinachoidhibiti, na akasema njia zozote za muda zitafanya kazi bila idhini, ruhusa, ushuru au gharama yoyote. Tathmini ilitolewa, lakini Donald Trump anaikataa. Lakini tathmini unayoikataa ndio tathmini halisi inayokuja duniani. Irani anamiliki, kuna Caspian Sea kule upande wa pili, bahari ya Caspian iko upande wa pili, sawa. Halafu huku kuna hii bahari ambayo yamemiliki kwa nafasi kubwa zaidi kuja huku ambako Marekani anasema kuwa tumedhibiti bandari zote, kuwa hakuna kitu kitakachoingia kutoka kwenye bandari ya Irani au kile kitachokuja kutoka. Nilishazungumza hili hapo awali nikasema kuwa swala hili ni sawasawa na kabali. Yaani wewe umenipiga kabali, mimi nimekupiga kabali. Yule ambaye atahisi kabali yake imemuuma ndio ataamua kupunguza kabali yake ili mwenzake aachie ile kabali. Tuliona mara ya kwanza kwa sababu blockade ilikuwepo ya Marekani. Mafuta yalivyokwenda mpaka 120 kufika juu, tayari tuliona walishusha mikono wakasema hebu tuweke silaha chini kwa sababu inaonekana mambo sio mazuri sana. Sasa mfano wa hii kabali ndio mfano huu ambapo kuwa nani atakayekuwa kapigwa kabali ya uhakika atakayeona hili liachike. Lakini nimeshalitoa somo mara kadhaa kuhusu hili kuwa Irani kwa matarajio ya Marekani. Hebu fikiria kuwa Marekani walianza kwenye mkakati wa kuziba uchumi wa Irani kutoka 2018 wakati Donald Trump ameongeza vikwazo maradufu. Washirikiana na Ulaya wakaongeza vikwazo maradufu, wakaongeza, wakaongeza, wakaongeza vikwazo. Hapa haikutetereka. Wakaamua kufanya kusudi waitishe maandamano ya ndani ya raia ili kupinga serikali yao. Kwa hiyo ile athari ya uchumi ilisababisha maandamano ya ndani. Je, ni kuwa Marekani wanatarajia tena kuwa athari za uchumi zitaamsha maandamano ya ndani? Kuna raia wa ndani wa Irani bado wanatamani kuandamana baada ya kile kilichotokea Januari? Kuna wote wanatamani. Walitamani kwa sababu walihisi kuna usaidizi kutoka nje. Je, kweli bado raia wa ndani wa Irani wanaamini usaidizi wa Marekani na wanaamini ahadi za Marekani na Israeli kuelekea kwao, au wanaamini malengo ya Israeli na Marekani kuelekea kwao kuwa wanaweza wakatoa usaidizi ili waweze kuiangamiza serikali yao? Jibu linakuja kuwa hapana. Ni kipindi ambacho tumeshuhudia kuwa raia wa Irani wamekuwa solid zaidi na wakiwa upande wa serikali yao zaidi kuliko mara zote ambacho tumeshuhudia katika ule, kwa sababu hata ule upinzani wa ndani kwa sasa umedhibitiwa sawa sawa. Wakati kule tulikuwa tukizungumza kawaida, nchi haipo kwenye vita, unaweza ukaruhusu siasa icheze, lakini hali inapokuwa kama hii, siasa inafungwa na kwambia tuko kwenye hatari, hatujadili siasa kabisa. Kwa hiyo wewe utakaye kuja kuzungumza siasa, kutaka kuanza kufanya ukosoaji dhidi ya serikali, utakuwa umejiweka kwenye nafasi ngumu zaidi na hatari zaidi. Kwa hiyo ni kipindi ambacho kuwa hata waliokuwa wanaipinga serikali ni vigumu sana wao kuonyesha kile ambacho kinatokea. Sasa chukua tathmini zote. Tathmini iliyotolewa awali na hao wanaoona kuwa Hormuz imekuwa njia ya kimkakati ya Irani kuliko nyuklia, na hili nililisema ni kuliko nyuklia. Na Irani, nilimuona jana Rezai, kuna moja ya posti yake alikuwa amezungumza, anasema kuwa wataifunga Hormuz mpaka 2019. Yani wanasema tutaifunga mpaka Donald Trump atapotoka madarakani. Kwa hiyo kauli ya Trump kuwa sisi tuna control Hormuz, sijui unaicontrol wapi hali kuwa meli hazipiti. Yani sijui unaicontrol kutokea wapi hali ya kuwa meli hazipiti. Nilishasema tu kitu kimoja tu kuwa ili tujue nani anaishikilia Hormuz tutapata majibu mawili. Irani wanazuia meli yoyote isipite, Marekani anataka meli zipite. Kwa hiyo majibu tutayapata kuwa pale tutapoona meli zinavuka tutasema yes, kweli Hormuz inadhibitiwa na Marekani, ndio maana meli zinavuka. Lakini pale tutapoona kuwa meli zimetajwa kuwa hazipiti tena, basi tutaamini kuwa Hormuz haiko chini ya udhibiti wa Marekani na iko chini ya udhibiti wa Irani. Kuna taarifa inasema hivi: Hormuz shipping traffic fall to 1 week low amid hostilities. Hii hapa tathmini ya leo tu, taarifa inasema kuwa yani meli zipo kiwango cha chini sana ukilinganisha na kipindi cha nyuma, yani kuwa meli hazivuki. Maana yake kuna Jumapili mpaka Jumanne zilivuka meli 8 ambazo zilipata authorized kutoka kwa Irani. Nani anashikilia Hormuz? Muda utatupa majibu.